Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena mzuri, Mungu ametupa neema hii ya pekee ya kutafakari kwa pamoja ujumbe wa neno la Mungu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbingu na nchi, uliye mwingi wa huruma, uliye mwingi wa upendo. Unatupenda upeo, umetulinda, umetutunza, umetuepusha na hila mbalimbali za mwovu shetani, na wakati huu umetupa neema ya pekee sana sisi watoto wako kujifunza na kukumbushana kwa habari ya ujumbe wa neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya wapendwa wote wanaosikiliza ujumbe huu. Ninaomba Mungu kila atakayesikia ujumbe huu ukaweze kumvusha na ukamponye na ukamwezeshe kupiga hatua. Asante Mungu wetu kwa upendo wako na kwa neema yako ya pekee hii. Ni katika jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma ujumbe wa neno la Mungu unaopatikana katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 14 mstari ule wa 28 hadi wa 31. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 14 mstari ule wa 28 hadi ule wa 31. Neno la Mungu linasema, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tuna mambo mawili ambayo tunaweza tukajifunza kwenye hii mistari michache ambayo tumeisoma. Ninaona jambo la kwanza ni kibali. Kibali ambacho Petro alikipata kwa Yesu. Alipomwambia kwamba anaweza kuja huko, Yesu akampa kibali cha kwenda kule kwa Yesu, kule aliko Yesu ng'ambo ya pili. Lakini Petro akatii na akaanza vizuri kabisa safari yake ya kuelekea kule kwa Yesu kwa kutembea juu ya maji. Na katika safari hiyo ambayo alianza Petro ya kutembea juu ya maji, tunaona katikati ya safari Petro akapata hofu. Kwa hiyo jambo la pili katika somo hili tunaona ni hofu ambayo Petro aliipata. Petro ameshapata kibali cha kwenda kwa Yesu. Ina maana Yesu ndiye aliyemwamuru kwamba Petro atembee juu ya maji. Na Petro akaanza vizuri kwa ujasiri kabisa. Alipofika katikati ya safari akakutana na misukosuko, akakutana na dhoruba, upepo mkali, bahari ikaanza kuchafuka. Tayari Petro akaruhusu hofu. Na hofu ilipomwingia Petro, tunaona safari yake ikaanza kuwa mbaya. Petro akaanza kupata wasiwasi kwamba sasa anakwenda kuzama. Na akaanza kupiga yowe akisema, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Kwa sababu ameruhusu hofu kwenye ile safari yake. Yeye alichotakiwa kukifanya Petro ni kuwa na ujasiri kwamba maadamu nimepata kibali, natakiwa nikaze mwendo ili nifike mwisho wa safari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kabisa Yesu katika ule mstari wa 31 anamwambia, ule mstari wa 31b, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Yesu anashangaa, nimekupa kibali, tena nimekupa kibali kabisa mimi mwenyewe, lakini kwa nini unaona shaka? Kwa hiyo hivyo tunajifunza katika maandiko haya kwamba tunapopita katika misukosuko, tunapopita katika majaribu, tumwangalie Yesu. Ukiwa umepata kibali, hata kama ni kwenye familia au kazini kwako au mtaani kwako unakoishi, ukishapata kibali, hebu tumia hiyo nafasi vizuri. Maana Petro hakuitumia ile nafasi vizuri, na ndio maana aliruhusu hofu ikaingia moyoni mwake, akaanza kuona shaka, akaanza kupiga kelele na kuomba msaada. Wakati mwingine tunakutana na mambo mazito tena magumu ya kutukatisha tamaa. Hebu tumwangalie Yesu ambaye ametupa kibali sisi wanadamu. Ametupa kibali cha kukaa tena mtaani ukajulikana kwamba wewe ni Mkristo, tena ulio Mkristo safi, lakini unapokutana na misukosuko, unapoyumba, hata watu wanakushangaa kwamba huyu ni Mkristo, lakini mbona amekutwa na jambo kidogo tu amebadilika, ameyumba, ameingiza hofu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu kama umepata kibali mahali popote, iwe ni kazini, Iwe ni nyumbani kwako, kwenye familia au kwenye mtaa unaoishi, hebu tumia hiyo nafasi vizuri. Cha msingi ni kumwangalia Yesu aliyetuita. Cha msingi ni kumwambia Yesu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Cha msingi ni kukitumia kile kibali ambacho tumepewa na Mungu mahali popote, kwa kuonyesha kwamba sisi tuna Mungu ambaye anatuongoza. Hatufanyi mambo yetu kwa akili zetu, bali tunayemtegemea ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni mbaya, hofu ni dhambi. Hebu usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Hakika utakuwa imara na utakuwa jasiri. Utafanya mambo mengi ya kushangaza wanadamu, ni kwa sababu umesimama imara na hujaruhusu hofu kwenye maisha yako. Asante. Basi tuendelee kutafakari kwa pamoja ujumbe huu wa neno la Mungu, na neno hili liweze kutusaidia. Amen.